Wakati klabu ya Young Africans ikisafiri kuelekea mkoani Mbeya kwa maandalizi ya mchezo wao wa kesho, kwa maana ya tarehe 13, watakuwa na kipiga dhidi yao na Mbeya City ambao watakuwa wenyeji wa mchezo huo kunako uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Huu ni mchezo wa kwanza tangu kusimama kwa ligi kupisha michuano ya CHAN na baadhi ya ratiba zingine, na huu ni mwendelezo kwa maana ya raundi ya pili ya VPL, Young Africans wakiwa kwenye mchezo wao wa 19 wakicheza na Mbeya City, Yanga kwenda ugenini na wamesafiri ama walisafiri kwa ndege kwenda kuwafuata wakisafiri bila Saido Ntibazonkiza. Hiyo sio taarifa kubwa. Taarifa kubwa ni kwamba kocha Cedric Kaze kwanza amepanga kuweza kumtumia Mwangola Carlos Carlinhos ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao amekaa nje kwa muda mrefu kwa sababu ya majeraha na mengine mbalimbali kama hayo, ambaye alikuwa akimsibu kama mchezaji, na kwa kiasi kikubwa hivi sasa anarejea, na kocha huyo ameeleza kwamba atambadilishia majukumu Carlos Carlinhos. Cedric Kaze, mtaalamu ambaye amekuja Yanga kuleta suluhisho la muda mrefu ambao alikuwa aliwapi furaha mashabiki, kwa maana walikuwa wapati raha, lakini kwa sasa Yanga ni raha tupu tu mara baada ya kucheza michezo 18 bila ya kufungwa, kwa maana ya hawaja lose, wameweza kutoa sare michezo mitano wakipata ushindi katika michezo ipatayo 13, kwa hiyo ni jumla ni 18. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba Yanga wako vizuri sana katika msimu huu wa 2021, na hivyo utakubaliana nami pia kwamba hali kwao ni njema, na ile ndoto yao na ile shauku yao kutoa ubingwa imeanza kuonekana mapema tu. Watu wasipokaza huenda mambo yakawa tofauti, na hasa ukizingatia mtu kama Azam ameenda tena mara baada ya kutoa sare na Simba na kushangilia sana, ameenda kufungwa dhidi yao na Coastal Union pale Mkwakwani CCM Tanga. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Cedric Kaze ameamua kumbadilishia majukumu kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga, raia wa Angola Carlos Carlinhos kwa kumtoa katikati na kumtaka acheze kwa kutokea pembeni, kwa maana ya wing, iwe ni kushoto ama ni kulia, hiyo imebaki kwa mwalimu Cedric Kaze, lakini anamuondoa katika eneo la kiungo mshambuliaji, kwa maana ya eneo la kiungo kwa upande wa Young Africans, huku pia akitaka awe anatokea pembeni kwa maana kwenye wing, ikiwa ni left or right, hiyo yote anayafahamu Cedric Kaze. Licha ya kutumika kama namba 10 kwa muda mrefu tangu atue ndani ya kikosi hicho cha Yanga, lakini katika mchezo uliopita wa kujipima nguvu dhidi ya African Sports uliopigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, Carlos Carlinhos alionekana akicheza kutokea pembeni, na hapo ndipo kocha Cedric Kaze anaposema kwamba anataka kumuona akicheza hapo kwa muda mrefu na katika kikosi chake hicho kwa malengo makubwa ya yale aliyojiwekea kwenye michezo tofauti tofauti. Kuhusiana na maamuzi hayo, kocha Cedric Kaze amesema kuwa kupitia mbinu zake nadhani Carlinhos atakuwa bora zaidi akicheza katika eneo la pembeni kulinganisha na katikati. Hayo ni ama hilo ni kwa mujibu wa jicho la mtaalamu Cedric Kaze mara baada ya kumtazama Carlos Carlinhos kutokea Angola, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa bora sana kwenye set pieces pamoja na kona, kwa maana mipira iliyokufa, lakini pia kona, na kwa kiasi kikubwa pia imekuwa na faida kubwa kwa upande wa Young Africans kwa siku za hivi karibuni tangu kutoa kwake hapa nchini Tanzania, akiwa ni miongoni mwa wachezaji aliyepokelewa kwa shangwe kubwa sana, na ni majeraha tu ama zimwi la majeraha ambalo limeweza kumkabili, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanacho kipaji kizuri sana na uwezo mkubwa sana wanapokuwa dimbani, wanakofa vitu vingi pale mnapopata mipira ya karibu, kwa maana ya mipira iliyokufa ikiwemo fouls. Ana uwezo mkubwa wa kuweza kuipiga kwenye kona na uwezo mzuri sana kwenye kupiga kona na kuangalia namna na jinsi ambavyo waruka vichwa walivyoweza kukaa. Kwa hiyo kocha Cedric Kaze ameweza rasmi kutangaza kwamba anambadilishia majukumu na namna alivyomjaribu kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya African Sports, na hivyo anaamini kwamba atakwenda kufanya vizuri katika eneo hilo, huku pia akiwa na imani kubwa kwamba kufanya kwake vizuri ama kumbadilisha katika mazingira hayo basi huenda ikamwongezea power zaidi ya kuona jinsi na namna ambavyo anaweza akamtumia. Baadhi ya mashabiki wa Young Africans walikuwa wanauliza Carlinhos atarejea lini, na sasa amerejea na amesafiri na timu. Ni miongoni mwa kikosi ambacho ama miongoni mwa wachezaji waliosafiri na kikosi moja kwa moja kuelekea mkoani Mbeya, the Green City, kukipiga dhidi ya wenyeji wao Mbeya City siku ya tarehe 13 kwa maana ya kesho. Na hii ni moja kati ya kitu ambacho kwa pamoja pia, kwa maana hata wadau wa soka walikuwa wakizungumza kuhusiana na urejeo wa Carlinhos ambaye alionekana kufanya vizuri sana kipindi ambapo alikuwa na utimamu wake kabla hajapata majeraha ambayo alimweka nje kwa muda mrefu kidogo kabla hajarejea tena. Na mnukuu kocha Cedric Kaze, mtaalamu huyu ambaye amekuja kutengeneza uwiano mzuri pale Young Africans. Anasema Carlinhos katika mbinu zangu amekuwa akionyesha kiwango kizuri zaidi anapocheza akitokea pembeni kulinganisha na anapotokea eneo la katikati ya uwanja, na baada ya kurejea nimepanga kumtumia zaidi katika eneo hilo kwa kuwa nadhani atafanya makubwa, na hata mfumo wake kwa maana ya formation ya kocha Cedric Kaze anatazamia kwamba huende ikalipa zaidi pindi ambako mchezaji atakatokea pembeni kwa maana ya Carlinhos. Watu wengi wamekuwa na mtazamo kwamba ni mzuri sana akicheza katika eneo la namba 10, lakini kocha mwenyewe ambaye ni mtaalamu ameeleza wazi kwamba Carlinhos atakuwa moja kati ya wachezaji hatari sana na atakayesaidia timu ya Young Africans pindi atakapotokea eneo la pembeni. Yetu macho kushuhudia na kuona pindi ambako mwalimu atampa nafasi zaidi na atakapozoea kutokea eneo la pembeni kwa maana eneo wing, anaamini anaweza akafanya makubwa, huku akimtabiria kwamba huenda kiwango chake kile ambacho watu walikuwa wanakiona kikawa ni kikubwa zaidi pindi ambako watampa nafasi kutokea katika maeneo hayo. Young Africans wanaelekea kwenye mchezo wao mzunguko wa pili, ikiwa ni mchezo wa 19 dhidi yao na Mbeya City, mchezo ambao unapigwa mkoani Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa mkali na wa kuvutia kwa pande zote mbili, kwani Mbeya City nao pia japo hawakuwa ama sio wazuri sana ama hawakuwa vizuri sana katika raundi ya kwanza, lakini wanaelezwa kwamba mara baada ya kupata mapumziko wamejipanga na huenda wakarejea vizuri katika mchezo huu, wakawapo upinzani mkubwa sana Young Africans. Lakini Young Africans wenyewe wakijitamba kwamba wanakwenda kupata ushindi kama ilivyo kawaida yao na waenda kuendeleza pale walikoishia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambako tunakumbuka vizuri kwamba Young Africans walikuwa na kiwango bora kabisa kwa maana katika mzunguko wa kwanza, kitu ambacho kimewapa pia nafasi ya kuweza kuwa vinara wa VPL wakiwa na alama 44 mara baada ya kucheza michezo 18, kama nilivyokueleza, pia wakishinda michezo 13, wakitoa sare michezo ipatayo mitano, hawajafungwa mchezo hata mmoja kati ya michezo hiyo 18, na waenda kucheza mchezo wao 19 wakiwa na imani kubwa, hari na mengine mbalimbali. Lakini licha ya kutokusafiri na Saido Ntibazonkiza, lakini bado wameonyesha hari na nia ya kuonyesha kwamba wanakwenda kushinda tena mchezo huo na kuendeleza wimbi lao la ushindi na pale walipoishia kuweza kupata ushindi. Unatazama kwa mchezo wa aina gani? Lakini hili pia alilozungumza mwalimu kwa maana Cedric Kaze, unafikiri linaweza kuwalipa Young Africans kwa kumchezesha pembeni Carlos Carlinhos, miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa ama alianza kupik mapema sana, na isingekuwa ni majeraha huenda angekuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kutegemewa sana ndani ya klabu ya Young Africans, lakini kwa sababu majeraha amekuwa nje kwa muda mrefu, na hivyo pia anarudi kustruggle na kuona namna gani ambavyo anaweza akatafuta namba mbele ya kocha Cedric Kaze. Mwisho wa siku pia akafanya vizuri kadiri ambavyo atakuwa ameweza kujaliwa na mengine mbali mbali. Upo tayari kuweza kushuhudia show za Carlinhos akitokea eneo la pembeni? Hii ni kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze ambaye yeye ni mtaalamu na ametazama mfumo wake na akaona hii inafaa zaidi kwa Carlinhos kuweza kutokea eneo la pembeni. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Voice Kitaa TV. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Binadamu ni wale wale,